Leo kama mnavyoona ni usiku wa mama Nyanda za Juu Kusini, lakini si Nyanda za Juu Kusini tu, bali watu wametoka kutoka mikoa mbalimbali, wametoka watu kaskazini mwa Tanzania, wametoka mashariki mwa Tanzania, watu maarufu wa Dar es Salaam wameungana na sisi. Lengo kubwa ilikuwa ni kuwakutanisha kina mama pamoja, kufurahi pamoja, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya mama duniani ambayo huwa inafanyika tarehe 12 mwezi wa 5 kila mwaka, ambao mwaka huu tumefanya tarehe 12 kama siku ya maadhimisho, ambapo kina mama chungu nzima, kina mama wengi waliweza kupima magonjwa mbalimbali ikiwemo saratani, ikiwemo ugonjwa wa ukimwi, ukiwepo macho, na siku hiyo kuna michezo mingi sana. Lakini leo hii ni kilele ambacho tunafurahi pamoja na kina mama kutoka sehemu hizo, tukiwa na sisi kina baba ambao tunaunga mkono, maana tukiamini mama ndio mama pekee ambaye nafsi yake hainaga choyo. Nafsi ya mama ina furaha siku zote. Nafsi ya mama ina nguvu kwa kila jambo. Nafsi ya mama ina uongozi. Kwa kuwa nafsi ya mama ina uongozi, tumeamua tukusanyike pamoja pale kwa leo hii ili tuweze kufurahi pamoja. Lakini kupitia tukio hili la leo la usiku, bado kutakuwa kuna elimu ambayo itatolewa na mdaktari bingwa wa masuala ya wanawake, ambayo mojawapo ni namna gani ya kupunguza vifo vya mama mjamzito na namna gani mimba au ujauzito unatungwa nje ya kizazi. Kwa hivyo vyote ni ambapo vitapatikana siku ya leo hapa katika ukumbi wa Tukimbe.
Lakini pengine uwepo wa siku hii ya mama inaweza ikawa inatoa picha ipi kwa mama, kuona kwamba mama anaweza kuwa ni mtu muhimu zaidi kuliko baba?
Ya mama bado atabaki kwa mama. Ndio hapo mwanzoni niliposema kwamba mama anabeba nafsi isiyokuwa na choyo. Mama hata akiwa na watoto anapamba, anawapanga vizuri, anawapenda, anawabembeleza, anawaongoza, hawaachi nyuma, anakuwa nao moja kwa moja. Kwa hiyo mama ndio mlezi namba moja, ndio kuliko hata baba.